Vijana kutoka kaunti hiyo wamempigia debe naibu wa rais Daktari William Ruto katika azma yake ya kuwania kiti cha urais ifikapo Agosti mwaka huu. Vijana hao wamesema watanufaika kwa mfumo wa naibu wa rais wa kuinua biashara za chini, yani bottom up, utawafaidi Wakenya wa mapato ya chini zaidi. Vijana hao wanadai wengi wao hawana kazi na watanufaika na uongozi wa naibu rais iwapo atashinda uchaguzi huo.
Akizungumza mjini Kilifi, mwenyekiti wa kundi hilo Walter Opinya amesema kuwa vijana ndio wanaathirika na changamoto zinazotokana na kudorora kwa uchumi wa Kenya.
Ambayo itakuwa inakolektiwa katika county level itasaidia wanachini, nini, mwanabiashara wa chini, na ile pesa ambayo itakuja kutoka Nairobi kuja chini kujaribu kuempower young people itakuwa inasaidia wale wananchi wa chini. Na pili kabisa, mwisho kabisa ni kuwa unajua kuwa vijana wengi wamekosa kazi na ni wamesoma. So tukiweza kuendeza hii mambo ya uchumi kwanza chini, kuweza kuempower these young people na hawa mama ambao ni wa kuuza mboga, itasaidia kwa vijana na hawa kina mama kunini kujikimu kimaisha.
Opinya amedokeza kuwa uongozi wa William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya utahusisha wakazi wenye kipato cha chini wakiwemo wavuvi, wanabodaboda, mama mboga na wasusi, na vile vile watafaidika na bilioni 50 ya pesa ambazo UDA itatenga kukuza uchumi nchini.
Kenya Kwanza bottom up economy model itasaidia kujaribu kuimprove hii hali ya uchumi kutoka chini kwenda juu. Cha pili, kuna hii pesa ambayo watu UDA team wameweza kuweka 50 billion ambayo itakuwa inaweza ku empower akina mama wale ambao wanafanya biashara ya mboga, wale ambao ni watu wa bodaboda, wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ili waweze kujikimu kimaisha. Na hii itasaidia kwanza kwa serikali ya county kuweza kufanya nini, kupata pesa ushuru ambayo itaweza kusaidia kwa mambo ya ujenzi, kwa mambo kama ya barabara na zile vitu ambazo zinahitaji zile miundo msingi ambayo ni muhimu katika kaunti yetu.
Akiongezea, Opinya amesema kuwa lengo lingine ni kuunda muungano huo na kufufua kampuni kama vile Mkorosho Kilifi, Mumias Sugar na zingine zilizofungwa na kusababisha ukosefu wa ajira kwa wananchi.
Vitu vingi zimekufa kama vile Mkorosho, kuna KQ, Telecom. Kwa sababu gani? Ile rasilimali inatoka juu ikirudi chini. So nafikiria kulingana hii Kenya Kwanza bottom up economy model itasaidia kujaribu kuimprove hii hali ya uchumi.
Katibu wa muungano huo Daniel Ya amesema kuwa asilimia 40 ya vijana wamejiunga na kundi hilo ili kumpigia debe William Ruto, huku zaidi ya vijana 200 wakijisajili kila siku.
Na katika asilimia ya youth ambao kufikia saa hizi wamejiandikisha na hii movement, tuko karibia asilimia 40 Kilifi County yote. Wale vijana wote wa Kilifi County, wale ambao wako ndani ya Kenya Kwanza ni asilimia 40 kufikia sasa. Lakini kabla tunavyoendelea na kabla uchaguzi, tuna hakika kabisa na tuko na imani na ule ufuasi ambao tuko nao ya kwamba kufikia mwezi wa 8 kabla ya tarehe 9 tutakuwa tumefikia asilimia karibu 80.
Mratibu wa kundi hilo Salome Unda ametoa wito kwa vijana kujiunga na kundi hilo kwani ni katika uongozi wa Ruto watapata suluhu ya kudumu kwa shida zao.
Tuna jukumu hasa sisi wanawake, kwa sababu tunavyojua kwamba boma ni mwanamke, na sisi tumeanza majumbani, kazini kwetu na hata mashuleni, tukihakikisha kwamba tunaunganisha vijana wote kwa katika level moja, na tuhakikishe kwamba hii Kenya Kwanza ndio ukombozi wetu kwanza hapa Kilifi County. Kwa sababu katika muda mwingi sana siasa zilivyoanza mpaka saa hizi venye zimefikia, hakuna sehemu kubwa ambayo tumepewa kama venye saa hizi tumepatwa na Ruto. Hasa sisi vijana wa Kilifi tunajivunia sana.
Catherine Wewa, Look Up TV.